Katika video hii tutazungumzia moja kati ya madini ambayo ni maarufu sana kwa baadhi ya watu, lakini kwa wengine huenda ikawa watayasikia leo na kuweza kuyafahamu leo. Madini ambayo tutakayozungumzia leo ni madini yanaitwa madini ya titanium, na mada tutakayozungumzia leo ni madini haya ya titanium. Kwanza tutaanza kwa kuyachambua ni madini gani, yana faida gani katika mwili wa mwanadamu, na kisha tutaenda kwa upande wa kiroho, sababu kama nilivyosema awali, Rakims Spiritual ni channel ambayo inahusika na mambo ya kiroho. Kwa hivyo kwa yoyote yule ambaye ndio anaanza kufungua hii video itakuwa ni kama ya kwanza kwake, basi vitu vingi anaweza akawa kwake ni fumbo. Kwa hivyo atatakiwa arudi katika baadhi ya video ili kuweza kuelewa zaidi. Awali ya yote, fahamu ya kuwa madini haya ni madini kwa jina maarufu huwa yanaitwa titanium, na madini haya aliwahi kuagiza mmoja kati ya wanafunzi wangu wa masomo ya kiroho, nilimuandalia, lakini na wewe unaweza kuagiza yakakufaa zaidi kutokana na faida alizopata yeye mwenyewe. Watu wengine hawapendi kutajwa. Sasa fahamu ya kuwa madini haya ni madini yanayojulikana kama madini ya titanium, ambayo kwa haraka haraka unaweza kuona kuwa yanatokana na mchanganyiko wa maada za kemikali ambazo hutambulishwa kwa herufi Ti na namba zake za atomic ni namba 22. Kwa wale wasiojua kuhusu atomic, atomic ni neno lililounganika kutoka katika neno atom, ambayo ni mkusanyiko wa maada za kemikali. Ukiingia ndani zaidi kwa maelezo haya yatakuwa ni marefu sana na maana kamili ya kuzungumzia madini inaweza ikapotea. Muhimu tu fahamu ya kwamba madini kama madini ni haya madini ya titanium ni madini kama ilivyokuwa madini mengine na ambayo niliwahi kueleza awali. Hivyo yapo na haya mengine ambayo yanaitwa titanium. Kwa baadhi yenu mnaweza mkawa mnayajua. Za mara nyingi madini haya yanatumika kutengeneza mbawa za ndege, kwa wale ambao wanapenda kujua ni madini yanahusika na nini, na baadhi ya mapanga ikiwa ni pamoja na makombora na hata baadhi ya laptop, na kuna simu baadhi ambazo ni za iPhone huwa zinatumia haya madini kutengenezwa, na hii ni kutokana na msongamano wake mdogo na nguvu kubwa ya kuweza kuhimili joto kali. Ndio maana wanakuwa wanatengenezea vifaa ambavyo vinaweza kutoa joto kali. Sasa kufupisha kwa jina TI ni kutokana na hadithi za kale na imani za Wagiriki za miungu wengi, kwa TI ni ufupisho wa Titans, ambayo hao walikuwa ni miungu kwa imani yao kuwa walikuwa ni miungu wa kwanza kabla ya miungu ya sasa, yani mfano kina Zeus na kadhalika. Sasa tunaweza tukaanza kwa kuangalia, je, ana faida gani katika mwili? Kama ilivyo ada katika jambo lolote, mtu yeyote ambaye anataka kujua ama kuweza kulifanya, basi anapenda kwanza kujua faida yake, na kisha baada ya hapo anaweza akatafuta hicho kitu na kuweza kukipata. Sasa tunapozungumzia faida za kimwili za madini haya, mathalan umepata ujazo ambao ni mzuri kulingana na uzito wa mwili wako, basi ana faida kubwa sana mwilini ambayo huenda taratibu katika mwili, kwa sababu unapovaa sio kwamba umevaa leo utapata matokeo leo leo. Kuna baadhi ya matokeo unaweza ukayapata siku hiyo hiyo baada ya kuvaa, lakini kuna matokeo mengine inakwenda inachukua muda. Awali ya yote, fahamu ya kuwa madini haya basi hayana madhara mwilini na yana faida za haraka haraka kama kusaidia wenye kubanwa na kifua, maumivu ya kifua, kukohoa, kushindwa kupumua vizuri, mwasho wa ngozi ikiwa ni pamoja na macho. Yaani hizo ni faida za haraka haraka unaweza ukazipata ikiwa umevaa madini haya. Faida za titanium kimwili, kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupambana na kutu, basi inasaidia katika kupambana na sumu mwilini. Hiyo ni faida ya kwanza. Hapa nitakutajia faida 20 ili kuweza kufupisha hii video isiyo ndefu sana. Faida ya pili ni kupoza na kutibu maumivu ya viungo, kuondoa uvimbe mwilini kama mtu ana uvimbe, hiyo ni faida ya tatu. Pia kuponyesha vidonda, yani majeraha kwa haraka, kuongeza nuru ya macho, kuimarisha uwezo wa kufikiri, kuongeza nguvu za kiume na kubalance hormone ikiwa itatumika mara kwa mara, maumivu ya kichwa, maumivu ya miguu, viungo na kujihisi kuchoka bila sababu, pia kurejesha utendaji sahihi wa mwili, mfano kusaga chakula, kuimarisha kinga za mwili, kusaidia kubalance sukari, kurekebisha pressure, kusafisha damu ikiwa ni pamoja na kuongeza mzunguko mzuri wa damu na vile vile kubalance yale madini ya chuma katika mwili, lakini kuongezea mwili nguvu, kusaidia usingizi, kusafisha pia mfumo wa hewa na kuimarisha utendaji wa ubongo. Hiyo ni faida ya 19. Kisha tutamaliza na faida ya 20, tunasema kwamba ni kupunguza msongo wa mawazo. Faida nyingi hupatikana na madini haya kimwili, lakini hadi sasa maarufu ni hizi 20, nayo kutokana na madini haya kuwa na kemikali ambazo hutoa kipindi yanapokuwa yamevaliwa. Yani hata kama ukitaka kuangalia unaweza kukuta muda mwingine ukiwa unanusa, yani unayanusa, unakuta yanakuwa yanatoa harufu tofauti kulingana na ile hali yako ya mwili ama jasho lako. Unaweza ukasikia hata harufu yako ile ya kawaida ya mwili unaweza ukaipata kupitia kwenye harufu yanayotoa ya madini. Sasa kuna watu wengine wanaweza wakasema si jasho tu la kawaida linajulikana harufu yake. Hapana, hapa hatuzungumzii harufu ya jasho.
Sasa tukitoka hapo tunakuja kusema kwamba faida za titanium katika upande wa kiroho. Hizo za kimwili zinafahamika na baadhi ya watu ambao wanafuatilia shughuli za madini. Lakini tunapokuja katika faida za kiroho, kwanza faida za kiroho fahamu ya kwamba huwa ni fumbo, maana yake mtu anatakiwa aweze kufuatilia zaidi ndio aweze kupata faida zake za kiroho. Lakini mpaka tunafikia hatua ya kuweza kuposti video kama hii, maana yake tayari huko nyuma tulishawahi kuelekeza watu na walishawahi kuzitumia na kupata matokeo, na ndio maana inafikia sehemu unaweza ukaweka kwenye public kama hivi ukafundisha watu wengine, kwa sababu kuna watu pia wanakuwa wameshatumia hivi vitu na wanakuwa wameona matokeo yake, na wanaweza wakaonyesha comment kwamba tayari ni kweli hivi vitu tulishawahi kutumia na vinafanya kazi. Kwa hivyo mtu hata unapokuwa unafundisha kitu kama hichi unakuwa huna wasiwasi, tofauti na kufundisha kitu ambacho mtu mwingine anatunga kutoka katika kichwani kwake. Kwa hivyo sisi huwa mara nyingi tunapenda kufundisha kitu ambacho tayari tumesha ki-experience hata sisi wenyewe. Sasa awali ya yote fahamu kuwa madini yoyote ukitaka kuangalia faida zake, basi moja kwa moja huwa tunaenda kwenye roho husika ya madini hayo, sayari husika ya madini hayo, kisha tunakuja katika malaika husika wa sayari hiyo, kisha tunakuja kwenye jini husika wa sayari hiyo, na kumalizia kuangalia shetani husika wa sayari hiyo. Haya mambo nilishawahi kufundisha nyuma katika video zilizopita, kwa hivyo hapa ninaendelea na wanafunzi ambao tayari wanajua kuhusiana na haya mambo tunayoenda, ina maana tunaenda hivyo kwa usawa. Lakini specific hii video nimetengeneza pia kwa ajili ya wanafunzi ambao wapo kwenye group ambazo ni grupu mbili. Grupu za Rakims Spiritual ziko nyingi, ziko grupu karibu 12, lakini hii inaweza ikawafaa zaidi katika magrupu mawili, kwenye grupu ya meditation ikiwa ni pamoja na grupu ya kitabu, kwa sababu wao ndo wanajua details zote kuhusiana na malaika wa siku husika, jini wa siku husika, utukufu wa Mwenyezi Mungu kwa siku husika, sifa zake na maombi yake na kila kitu. Kwa hivyo wanafunzi wa kitabu wanaweza wakaelewa zaidi kuliko wanafunzi wengine, na pia katika wanafunzi wa meditation wanaweza wakaelewa zaidi kuhusiana na mambo yatakayokuja kwenye faida ya madini haya kama vile chakra kuliko wale wanafunzi wa kitabu. Kwa hiyo kila mtu anayesoma kwa nafasi yake atakuwa anaelewa tofauti na mtu mwingine. Sasa ndio maana nafikia hatua ya kusema kwamba hichi kipengele wengi hawataelewa isipokuwa wale wenye elimu na imani ya kiroho pia. Lakini pia katika kuumba Mwenyezi Mungu, fahamu ya kwamba kila kitu ukiwekea uzani na msimamizi wake. Yaani Mwenyezi Mungu haumbi kitu isipokuwa tayari anakuwa kashakiwekea yani uzani wake, msimamizi wake atakuwa nani na taratibu zake zitakuwa nani. Yani kila kitu katika dunia na vilivyomo ndani ya dunia na nje ya dunia na ulimwengu mzima huwa vinakwenda kwa hesabu yake Mwenyezi Mungu. Ina maana hapa kwa wale ambao hawana imani ya Mwenyezi Mungu, basi zile faida za kimwili zilikuwa zinawatosha sana. Huku tunaingia deep kwa watu ambao wenye imani za mambo ya kiroho na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Madini haya yana faida kiroho kwa wenye kufanya meditation katika kipengele cha kuamsha chakras, na pia yanawafaa wale wenye kufanya amali za kiroho, na pia humfaa kila mtu mwenye kuhitaji faida zake. Titanium kwanza kabisa fahamu ni madini ambayo yanatawaliwa na sayari ya Uranus. Asilimia ya wanajimu wengi wanakubaliana kuwa ni sayari ambayo inatawala madini haya kutokana na uvumbuzi wa madini haya yalikuja kujulikana miaka 10 baada ya kujulikana kwa sayari ya Uranus. Hata baadhi yao utaona wanasema kuwa kuna jina moja katika majina ya miezi midogo midogo inayozunguka Uranus. Unajua hizi sayari, kuna sayari ambazo huwa zinazungukwa na miezi midogo midogo, yani ni kama vile miezi yake yenyewe, magimba yale juu. Kwa hivyo katika miezi inayozunguka Uranus basi kuna jina moja ambalo linaitwa Titania. Kwa hivyo hata wanajimu wengi wanakuwa wanaweka hapo kulingana na kwamba mgunduzi aliyegundua pale aliweza kuipa jina hilo. Na hii ni kutokana na mwezi huo kuweza kutoa sana madini mengi haya ya uranium. Ukiangalia majina ya miezi katika sayari ya Uranus unaweza ukakuta kuna hiyo Titania, kuna Miranda, kuna Umbriel, kuna Ariel, kuna Oberon, kuna Puck, kuna Cordelia na kadhalika. Bado hii haitoshi kuhukumu kuwa Titanium utawaliwa na Uranus. Tunakuja kuchukua tena pointi ya Zohari kuwa na utawala wa nyota ya ndoo na mbuzi. Kuna kipindi ilikuwa imehukumiwa hivyo na kugundulika Uranus, ndipo hapo ikatolewa nyota ya ndoo ikasogezwa kwenye sayari ya Uranus. Na hata hivyo effect zake zilikuwa zinaenda vile vile, kwa sababu akili ya mwanadamu jinsi inavyo expand kitu basi inakuwa inakielewa zaidi. Hivyo tukiangalia rangi ya titanium ni sawa na silver, bati ikiwa ni pamoja na chuma cheupe. Hii itaeleweka pia kwa wasomi wa unajimu, lakini kwa majaribio ya kuchanganya rangi za sayari zingine katika madini haya basi huzalisha faida zifuatazo kiroho. Sasa hapa tutaanza kuangalia faida za titanium kiroho.
Madini haya kulingana na rangi yake, basi moja kwa moja hukumiwa katika sayari yenye kufanana na fedha ambayo ni sayari ya mwezi. Mwezi pia katika unajimu huwa tunahukumu kama sayari, na hata katika upande wa jua, jua ni nyota, lakini katika unajimu huwa tunahukumu kama sayari ili kuweza kupata tu mpangilio ule. Pia katika nyota ya bati kuwa samaki, na hii kupelekea kwenye faida zake wengi wenye kutumia huziona ni kama ifuatavyo. Kulingana na usiri wa madini haya, basi faida zake nyingi zipo katika upande wa kiroho kuliko kimwili. Kwa watu wengi ambao wameshajaribu kutumia ya madini, utakuta wamepata faida nyingi kwa upande wa kiroho kuliko kwa upande wa kimwili. Kwanza kabisa, madini haya husaidia kwa wenye kufanya meditation kufungua chakra zote kirahisi, na hii ni kwa yule aliyefikia level ya kuwa enlightened. Yani katika kufanya meditation kuna watu wanafanya meditation wale wenye hatua za mwanzo mwanzo, yani kila kitu kwao kinachokuwa kinawatokea ama wanachokuwa wanahisi ama wanachokuwa wanaona ama wanachokuwa wana experience kinakuwa ni kitu kigeni. Kwa hivyo mtu ambaye anakuwa yuko enlightened kwenye meditation, maana yake anatoka mwanzo mpaka mwisho, anafikia kwenye ile state ya kuingia kwenye meditative state tunaita. Maana yake ni state ambayo mtu anakuwa thoughtless na anakuwa ana experience mazingira yanayoendelea kwa upande zote mbili, yani upande wa kimwili na kiroho. Sasa kuna watu wanafikia hiyo sehemu kutokana na akili zao wenyewe, yani mtu akili yake inampelekea kwamba nimefikia hii sehemu na inakuwa sio kweli. Lakini kuna watu wanakuwa wamefikia hiyo sehemu inakuwa ni sehemu kweli, yani ni state ambayo ya meditation. Kwa wale ambao walishawahi kufikia hiyo state wanajua kuna state fulani ukifikia meditation unakuwa unasikia raha, yani unakuwa umepata utulivu wa hali ya juu, lakini pia unakuwa uko tofauti. Wale wanaofanya meditation watakuwa wananielewa vizuri zaidi. Madini haya yanamsaidia nini yule mtu ambaye kafikia kuwa enlightened katika meditation? Maana yake mtu anayemudu meditation vizuri anaweza akafanya meditation ya dakika 20, kisha baada ya hapo akifikia kwenye ile state ya meditation akatoka kwenye ile hali ya meditation akachukua madini haya alafu akayaweka labda sehemu ya kichwa ama akayaweka sehemu ya mkono, kisha akaanza kufanya meditation kwa kuweka ile awareness kwenye haya madini, yani pale alipokuwa kayaweka kama ni kichwani au mkononi. Kama kaweka kwenye kichwa, basi pale pale ataona kichwa chake kinakuwa kina baridi kama vile kuna mvua inatoka kwenye haya madini kuingia kwenye kichwa chake. Lakini pia inakuwa ni rahisi kwake kuweza kuamsha chakra zake, yani atakuwa anaona kila chakra inaenda inaamka kwa muda huo, na anaweza akafikia kwenye state nyingine ambazo ni state za kuexperience chakra moja moja. Sasa watu wengi huwa wanaongea meditation kama story tu ama hadithi za kale. Ndio maana unapokuwa una experience hivi vitu, wanasema ukitaka kujua uondo wa ngoma ingia ucheze. Maana yake ili uweze kuexperience vitu ninavyovielezea, usio unasikiliza kama hadithi, maana yake wewe unafanya na wewe unaona kweli hichi kitu mtu unafikia hapa, unatoka hapa unakwenda sehemu nyingine. Lakini watu wengi huwa wanasoma soma tu mitandaoni na kuweza kuzungumzia meditation yani roughly na random, bila kushare hata experience zao, kuweza kuelezea kwamba mimi nilifanya nikaona hivi, wewe ukifanya unaweza ukapata hivi, ama wewe ukawa hivi ukawa hivi. Kwa hivyo ukiangalia level kubwa ya watu wanaoizungumzia meditation mitandaoni, utakuta yani wanaongelea yani kitu kile kile, yani hakuna mtu ambaye anajipya, kila mtu anazungumzia kitu ambacho wewe mwenyewe ulishawahi kukisikia nyuma. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye mwenye jipya. Sasa kama mtu ataweza kufanya meditation kwa dakika 20 kisha akatulia akachukua hii madini haya akayaweka labda kwenye kichwa chake ama kwenye mkono wake na akaweza kufanya meditation ambaye yuko enlightened. Maana yake kuna watu ambao wanakuwa wanafanya meditation hali ya kuwa wako enlightened, na kuna watu ambao wanafanya meditation hali ya kuwa bado wako level za nyuma. Haijalishi wewe umefanya meditation mwaka mzima, miaka mitano, miaka mingapi, kama hauna base ya kuanza meditation, yani mwanzo mpaka kufikia hatua za juu, kama meditation yako wewe unaanza random tu na unaanza nyingine kwa ubishi, kwa sababu kuna watu wana asili ya ubishi kwenye meditation. Mtu anaweza kukwambia mimi nimefanya meditation toka mwaka 80, mimi naweza nikawa nimefanya meditation toka mwaka sijui 40, lakini hakuna anachojua isipokuwa anafanya tu, mradi anafanya kwa kuwa alishawahi kuona mtu anafanya. Sasa kuna taratibu za kuweza kufanya katika meditation. Kuna kuandaa mwili, kuna kuiandaa akili, kisha baadaye kuiandaa roho. Na hata wanafunzi ambao tuko phase hii katika meditation, maana yake tupo katika level ya kuandaa mwili. Kwa hivyo anataka kujiunga na grupu letu kuweza kusoma meditation, karibu. Kwa hivyo atakayefanya kwa dakika hizo 10 anaweza akaona ile kama ni mvua inanyesha kutoka kwenye hayo madini inaingia katika mwili wake.
Faida zingine, kumsaidia yule ambaye vibration yake iko chini. Kuna watu wanafanya meditation mpaka wanafikia hatua ya kufungua jicho la tatu, lakini chakra anakuwa kafeli. Hao ni watu ambao wanafikia hatua ya kufungua chakra random, yani mtu anaweza akafanya meditation leo ikafunguka chakra labda chakra ya third eye, mwingine inaweza ikawa imefunguka chakra ya crown. Sasa ndo hapo unakuta mtu anaanza kuona vitu vya ajabu ajabu na anaanza kuexperience vitu vya ajabu, unakuta anashtuka, anamaliza kufanya meditation jasho linatoka jingi, unakuta anamaliza kufanya meditation kichwa kinamuuma, ama unakuta anamaliza kufanya meditation anakuwa na kipanda uso na kadhalika, au anakuwa ni watu ambao hawafuati ile misingi ya meditation. Kwa hiyo mtu anayefuata misingi ya meditation huwezi ukamkuta hata siku moja anatetereka kwamba nimefanya meditation leo nimeona jini kanisimamia mbele, au nimefanya meditation leo nikasikia kama vile watu wanapiga kelele. Hivyo ni vitu ambavyo havipo. Maana yake kwa mtu ambaye anafuata meditation hatua kwa hatua, kila kitu atakachokuwa anaki-experience atakuwa anakijua. Kwa sababu kuna watu wengine wanafanya meditation randomly na hawajui hata jinsi ya kuweza kufunga ile inner na outer chatter. Inner ni makelele yale ya ndani, fikra ya mtu inavyokuwa inawaza mawazo, yani kama vile unafanya meditation alafu unawaza hivi saizi hapa mtu akitokea akinipiga banzi la uso itakuwaje? Maana yake hizo ni inner chatter. Na outer chatter ni kama ile unafanya meditation alafu unasikia nje gari imepita na kadhalika. So kuna watu pia katika haya maelezo unakuta ukiwa unaelezea hivi mtu anakuwa anasema ah, huyu jamaa anaongea maelezo marefu sana. Hapana, kwa sababu mimi ninapotoa video, ninapokuwa nazungumzia video, maana yake na combine wanafunzi wote, kila mmoja aweze kupata faida. Sasa tukitoka hapo tunakuja kuangalia faida nyingine, ni kwamba wale ambao aura zao ziko wazi, unakuta mtu anakuwa yani anafanya mazoezi ya kiroho, lakini pia aura yake inakuwa iko wazi. Kwa hiyo aura, ikiwa aura ya mtu iko wazi, ni rahisi sana kuwa sucked, yani kunyonywa na kuweza kukoseshwa raha na kuweza kukosa uvumilivu ama utulivu. Basi anapokuwa anatumia madini haya yanakuwa yanamsaidia kuweza kuseal ile aura. Kitoka hapo tunakuja kuangalia katika faida nyingine. Basi ikiwa mtu atatumia madini haya kwa kufuata taratibu za mambo mengine ya kiroho, yani kama vile sasa mtu ambaye anaingia, unajua meditation inamuongoza mtu anakotaka. Unaweza ukaifanya meditation yako ukaweka katika hali ya kawaida ikakupeleka kikawaida. Unaweza ukafanya meditation yako ikakupeleka katika hali ya kiimani ikakupeleka kwenye imani. Unaweza ukafanya meditation yako wewe ikakupeleka kwenye mambo ya kichawi ikakupeleka kwenye mambo ya kichawi. Meditation inamfuata mtu anapoiongoza, lakini inakuwa inamweka enlightened, yani kulingana na kile kitu anachokijua yeye, utakatifu wake na ukweli wake ukoje. Ndio maana tunasema mtu anayefanya meditation basi tunatarajia atakuwa na IQ kubwa sana. Tukitoka hapo tunakuja kuangalia hiyo faida ambayo nimeizungumzia kwamba ni faida ambayo inakuwa katika upande wa kiroho zaidi. Maana yake mtu anayekuwa anatumia haya madini kwa ajili ya kusira aura yake, basi ile aura itamsaidia katika kuweza kuzuia mashambulizi kama vile ya vijicho, husda, ikiwa ni pamoja na mitego kama vile mikosi na nuksi na vitu vingine vya ajabu ajabu tu vya ghafla ghafla. Yaani unaweza ukakaa hivyo ukawa unadondosha dondosha vitu ama unapata matatizo mengine ya ajabu ajabu, basi hiyo inakusaidia. Pia vile vile tukitoka hapo tunakuja kuangalia katika kitu kingine ama faida nyingine, tunakuja kuangalia kama mtu akitaka kuyaoanisha madini haya aingize katika upande wa mambo ya kinyota, maana yake atatakiwa azingatie na madini mengine ambayo yanakuwa yanaendana na nyota yake na malengo yake. Katika unajimu kuna madini ambayo yanatumika ili mtu kuweza kufikia goal fulani. Unaweza ukaambiwa kwamba wewe nyota yako ni ya samaki, unatakiwa uvae pete ya aquamarine ili kuweza kuleta faida katika nyota yako ya samaki. Lakini ukija kuangalia katika unajimu unakuta wewe faida uliokuwa unaitafuta labda katika akili yako, unajua mimi ili niweze kupata faida ama niweze kujihisi nina bahati ni katika kupata pesa. Unakuta mlango wako wa pesa unakuta labda kuna nyota ya simba ama kuna nyota ya punda, nyota ambayo ni ya moto. Kwa hivyo unapoenda kutia yale madini kwenye mikono yako, mfano unakuwa unatumia madini ambayo ni ya samaki, tunasema samaki ni aquamarine, unaenda unatia aquamarine, yani ni sawa na ule moto unaenda unamwagia maji, kwa hiyo unaenda unazima kabisa. Sasa unaweza ukajikuta hii pete toka nimevaa hata pesa zenyewe sipati, hii pete inanitia nuksi, ukachukua ukatupa. Maana yake unakuwa umekosea. Ile pete inakuja inakufaa katika kitu kingine, inakuja kukufaa katika status yako. Watu wakikuona unaweza ukasikia watu wanasema da, huyu bwana anaonekana ana hela, huyu bwana anaonekana Tajiri na nini, inakuwa inakupa ile status ambayo wewe hauna muda huo. Hiyo ni kutokana na kwamba wewe unaenda tofauti na milango yako. Kwa hiyo kama mtu atapata madini haya ya titanium na akaweza akaoanisha na kitu anachokilenga katika milango yake ama katika sayari anazokuwa kalenga, basi anaweza akapata faida kubwa sana. Tuchukulie mfano mtu anataka imletee bahati na yeye ana nyota ya kaa, basi ni lazima atumie ambayo itakuwa imechanganyikana na fedha au silver. Nishawahi kuelekeza faida ya silver nyuma. Ikiwa mtu ana nyota ya simba, basi apate yenye kuchanganyika na rangi ya dhahabu na kadhalika. Sasa tukija katika sayari ambazo zinahusika na madini haya, tutakutana na sayari ya kwanza ni Uranus, sayari ya pili ni Neptune na sayari ya tatu ni Pluto, ambapo Uranus huwa inahusika na mabadiliko ya mtu na uhalisia wake. Kwa hivyo kwa wale wenye imani za kimizimu na kusumbuliwa na mambo ya kimizimu, basi akizingatia mchanganyiko wa madini ya sayari hii ya Uranus, ikiwa ni pamoja na madini haya ya titanium, maana yake ataweza kubalance hayo mambo ya mizimu na bila hata kutumia madawa. Ina maana anaweza akaitumia ile titanium katika kuongoza kile kitu anachokitaka kikae jinsi anavyotaka, na hiyo anaweza akashika tu ile titanium na akaweka state yake ile ya roho kuwa strong, na akaweza kukomandi ile hali ya mizimu ikaweza ikamvuka kila anapokuwa kavaa ile kitu. Kutoka hapo tunapokuja kuangalia sayari nyingine ambayo inahusika na madini haya ni sayari ya Neptune, ambayo hii inahusika na maono ikiwa ni pamoja na nguvu za miujiza. Basi yote yule atakayetumia itamsaidia kuimarisha, ikiwa ni pamoja na kufungua nguvu za miujiza mtu alizonazo, ikiwa ni pamoja na kumletea mvuto mkubwa wa maono ndotoni. Yani mtu ukilala hali ya kuwa umeivaa, basi unakuwa unapata maono makubwa sana. Na hii sayari ya Neptune madini yake ni bati, kwa hiyo utatakiwa uchanganye bati ikiwa ni pamoja na hii titanium. Kisha tutaenda katika sayari nyingine ya tatu ambayo inahusika na madini haya. Sayari hiyo ni Pluto, ambayo awali niliwahi kusema kuwa sayari hii ni ya nguvu za ajabu katika upande wa kiroho, ambazo nguvu hizo bado kueleweka kwake kwa muhusika. Yani kama hizi nguvu unakuwa nazo, lakini bado unakuwa una swali kichwani kwako, nguvu kama hizi mimi zinatoka wapi na kwa nini zinakuja kwangu? Mfano kuota jambo linalotokea mbele, hicho kilikuwa ni kipawa cha manabii. Sasa unaweza ukashangaa wewe unacho, yani unaota kitu alafu unakaa baada ya siku ngapi unakiona kinatokea vile vile na jinsi kilivyo na jinsi mambo yanavyokwenda. Wale inayotokeaga hii hali wanaweza wakanielewa, lakini wengine wanaweza wakajua ni hadithi za kale. Lakini tofauti na hapo, tunakuja kuangalia kwa mfano nguvu nyingine ni kama vile mtu anakuja kujikuta yani mtu anakuja kujikuta yani ana uwezo wa kukaa sehemu, yani kuweza kuinuliwa, yani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kama kupaa. Anakwenda kule, ana experience, anaona yale mazingira ya kule, kisha anakuja kurudi, alafu siku anakuja kwenda pale anakuta vitu ni vile vile alivyoviona nyuma. Na nguvu zingine zingine tofauti ambazo zinakuwa utofauti wake ni kama vile mtu aliyefungua crown chakra anavyo experience, yani ni nguvu ambazo zinamuonyesha mtu siri ambazo hakuweza kujua kama mwanzo ni vitu ambavyo vipo. Na maana kuna tofauti kati ya psychic powers ambazo ziko ruled by Neptune na kuna tofauti kati ya psychic powers ambazo ziko ruled by Pluto. Kwa hivyo tuishie hapo kwanza, niweke nafasi ya kuweza nyie kuuliza maswali, lakini kama kuna mtu pia atahitaji madini haya basi yanapatikana kwangu, mnaweza mkaagiza. Namba zangu za simu zinajulikana. Karibuni kwa maswali. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Vile vile baki katika channel hii kuweza kujifunza mambo mengi ya kiroho zaidi.